Yes. Mheshimiwa mbunge, itifaki imezingatiwa. Karibu sana mheshimiwa. Kwanza tulikuwa amekuja na mama makofi.
Mama huyo.
Mama huyo, mama huyo. Jamani, mama mbunge amependeza hajapendeza?
Amependeza
Ni mtwange busu nisimtwange?
Utakuja kufunga.
Okay. Sasa ndugu wananchi wa Mkungugu, mtu ambaye ana kisimu cha tochi azime, maana ameshaenda vizuri. Sasa kwa heshima zote nimkaribishe kwanza mzee wetu wa hapa kijijini.
Ndugu zangu, habari za saizi?
Salama.
Mkungugu hoye!
Hoye!
Chama chetu hoye!
Hoye!
Viatu vyangu hoye!
Hoye!
Mke wangu hoye!
Hoye!
Kiti moto hoye! Ng'ombe hoye! Mbuzi hoye!
Hoye!
Kama kwako kuna panya hoye!
Twende kwenye pointi mheshimiwa, tumechoka.
Sasa ndugu zangu, kwanza nashukuru mlinipa kura zenu.
Tumechoka mahoye.
Kipindi cha uchaguzi kilichopita mlinipa kura zenu, sasa hivi niko bungeni.
Sawa sawa.
Kama mlivyoona juzi bungeni kuna kimlio kilitoka tukakimbia wabunge na si binadamu.
Ni kweli. Tulisikia taarifa.
Na mimi nategemea posho. Unajua sijalipwa posho miaka miwili. Na ndio maana mnaona ni mkoa mnioni. Miaka miwili, miezi 24.
Ya.
Na hata mke wangu hizi nguo anazovaa tulikuwa tunasaidiwa tu. Kwa msione mbunge wenu naishi vizuri, nina hela.
Sawa.
Kuna siku nimepita na basi hapa. Hapa nimepita hapa kwenda Mtera kupitia Dodoma.
Ndio. Wengine wanapita na magari makubwa yale.
Wale walishalipwa.
Walilipwa.
Sisi ambao tunadili na wananchi tunalipwa dusko dusko. Ila kuna mchezo nacheza pale bungeni wa upatu. Nikipata hela nahisi ndani ya mwezi huu nitakuja tena, kila mtu nitamshikisha japo laki laki.
Sawa.
Baba
Kamwene.
minofu na mifupa.
Tunafwela. Hiyo haipo hiyo.
Kwenye minofu kuna mifupa lakini.
Haipo hiyo mbunge.
Okay. Sasa ndugu zangu, tumebakiza kipindi kifupi tu kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi mwingine.
Ni kweli kabisa.
So nimekuja hapa kinafiki kuomba kula, najua mtanipa.
Sisi ulivyokuja mara ya kwanza tulikuomba maombi hujatekeleza. Tulisema hapa wagonjwa wanapata shida, ambulance umeenda hujarudi.
Basi hilo ndo la kwetu.
Hilo limeisha, pigeni makofi, limeisha.
Limeisha vipi?
Linaisha vipi?
Swala la wagonjwa limeisha. Leo natatua hilo swala. Mimi nalijali kuliko kitu chochote.
Umesha? Sawa.
Silali kwa ajili ya afya yenu.
Nzuri sana hiyo nzuri hiyo.
Nimeleta ambulance kwanza. Ambulance ina injini hizi
Mbili. Itakuwa ina nguvu.
ili injini moja ikifa ya diesel, ya petroli inaamsha. Ni kwa sababu ya kupita kitonga 160.
Okay. Na cheni. Muhimu.
Na hiyo ambulance niliyoleta ni tofauti dunia nzima.
Asante.
Ambulance ile pale. Na itapita kokote, haitumii mafuta. Hizo hiyo hapo.
Ndio. Hii ndio ambulance uliyotuletea. Bunge, hebu tuheshimiane kidogo.
Ambulance ndio hii.
Hii ndio ambulance.
Na ile engine niliyosema nyeupe ni hii, ndio ya petroli, nyeusi ya diesel.
Hii inabeba hii.
Yaani mgonjwa kwanza ana relax. Na mgonjwa akitaka maziwa yapo humu humu.
Kweli?
Ambulance imekataa.
Ambulance inakataa.
Ambulance inakataa.
Kwa hiyo hapa tulipo inataka kutoka, inaenda itakuwa inapaki pale hospitali kuu ya mkoa.
Jamani, mbunge anatutania jamani. Hiki si jamani kilimo. Mbunge tutachukua gari.
Mwenyekiti.
Hebu ngoja.
Nasema hivi, nisikilize mbunge.
Kwa baada ya hivyo
Hii kweli.
Wewe huwezi kutuchezea sisi wananchi. Useme sisi miaka ya leo tujage kutumia bagadu hizi kubebea wagonjwa.
mke wangu mimi nawachezea.
Sasa wewe utaenda wewe utaenda bungeni na hii, sisi
Na wajali.
Sisi tutachukua hii.
tutatumia.
Haiwezekani.
Na
Wananchi, twende ile.
Haiwezekani.
jamani.